Names are Mohamud Abdi Hassan. I was an aspiring MCA for BURDER Ward in the last general election under ODM ticket. We are today here before the Wajir Law Courts to file a petition on the recently concluded elections. Our petition has grounds on massive election irregularities that happened in 3 polling stations out of the 13 polling stations the ward has. And I am with my advocate, Eric Kinaro, with me here. We filed the petition today. We have substantial evidences that massive election irregularities happened in the ward. And there are so many, the elections were not fair, right from the polling stations to the tallying center in Habaswein. The returning officer, we complained to whatever we had, and she never accepted our complaints. So the only option we had was to go to the legal process, and we have filed the petition today, and we'll be hoping the court will decide on, based on whatever substantial allegations we have, that in favor of our robbed victory. So I'm urging the supporters and the public to maintain peace and coexistence, and everything will resume well. And the certificate that was issued in Habaswein on 12th August was against the will of the people, because we all know the guidelines on how elections will be done. The elections were digital. People have done their own way of doing the election, and we know that whatever we have produced as substantial evidences in the books we hand over to the court, everything is clear, and we are hoping the best, and inshallah our robbed victory will be maintained. Thank you.
Tumefile petition hapa Wajir Magistrate Law Courts kuchallenge ama kupinga uamuzi wa IEBC kusema kwamba Bwana Hassan Mohamud Abdi ndio alishindwa kwa huo uchaguzi na kwamba kulingana na sheria za elections kesi ya MCA yafaa kufailiwa kwa the nearest magistrate court ama kwa koti ambayo iko karibu na mahali uchaguzi ulifanyika, na kwa BURDER Ward for MCA, koti ambayo iko na jukumu la kusikiza hii kesi ni Wajir Magistrate Courts. Sheria inasema kwamba kesi yafaa kufailiwa kotini ama kupelekwa kotini kwa muda wa siku 28. Tumeweza kucomply ama kufile kesi kwa muda ambao unahitajika. Yale malalamishi Bwana Mohamud analeta kwa hii mahakama, tuna hope ama tunatarajia kwamba mahakama itasikiza na itaangalia evidence ambaye Bwana Mohamud ameleta na mashahidi wake, na tunatarajia kwa muda wa usiozidi miezi 6 kesi hii itakuweza kusikizwa na kumalizika. Na ni kwa hayo tu kwa sasa. So sheria inasema tu serve hii petition kwa muda wa siku 15, tutaweza kuserve, alafu tutakuja tutapata direction baadaye kwa kotini baada ya kuwaserve na wao kuweka majibu yao. Ni kwa hayo tunaweza sema kwa sasa.